Bana, kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi hivi karibuni kuna tukio linaweza likawa halijakupita la jamaa mmoja ambaye akionyesha bastola akimtishia mwenzie akidai kwamba atamuua. Sasa leo Novemba 4 mwaka 2019 ni kwamba Mtanzania Shaban Hamisi amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni akikabiliwa na kosa la kumtishia silaha bastola dereva wa lori la mchanga Venance John, ikiwa ni siku chache tu baada ya kusambaa kwa video ambayo inamuonyesha akiwa anamtishia dereva huyo. Mshtakiwa huyo amesomewa mashtaka yake na wakili wa serikali mwandamizi Mkunde Mshanga mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Frenk Moshi, ambapo inadaiwa tukio hilo amelitenda Oktoba 30 mwaka huu 2019 maeneo ya Mbezi Mabwepande. Inadaiwa alikutwa na pisto aina ya Beretta yenye namba za usajili 102969, ambapo kwa makusudi inadaiwa alimtishia Venance John huku akijua kufanya hivyo ni kosa kisheria. Baada ya kusomewa shtaka hilo, mshtakiwa alikana, ambapo upande wa mashtaka ulidai kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika na wana pingamizi la dhamana. Baada ya kueleza hayo, Hamisi ambaye pia ni mume wa mtangazaji Zamaradi Mketema ameachiwa kwa dhamana ya wadhamini wawili wenye barua na vitambulisho vya taifa na wamesaini bondi ya shilingi milioni 2 kwa kila mmoja. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Novemba 13 mwaka huu 2019 ambapo mshtakiwa yupo nje kwa dhamana. Kwa update zaidi na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.
Hey, kisha.
Jamani, kwani mimi ndio mtuhumiwa?